Kwanza ambacho nataka ujue ni haja iliyomo katika moyo wa mtu inayohitaji kunyweshwa. Isiyo kiu ya mwili, ni kiu inayotoka moyoni. Hiyo ni ya kwanza, haja iliyomo katika moyo wa mtu inayohitaji kunyweshwa. Jambo la pili, si kila mtu anajua jibu la kiu yako isipokuwa Yesu. Hilo ni jambo la pili juu ya kiu unahitaji kufahamu. Si kila mtu anajua jibu la kiu yako isipokuwa Yesu. Ndio maana alisema kila aliye na kiu na aje kwangu. Ukiangalia kile kitabu cha Yohana sura ya 19, sura ya 19 ule mstari wa 28 mpaka wa 30, Biblia inasema baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kulikuweko huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Na alikuwa amesulubiwa, hakukuwa na namna ambavyo amekwepa, lazima walikuwa wanamsukumiza. Na baada ya pale ukisoma Biblia inasema alikata roho. Yesu alipokuwa anasema naona kiu, wale waliokuwa wanamnywesha walifikiri wanajua kiu aliyokuwa nayo. Hakuwa na kiu ya sifongo, hakuwa na kiu ya maji. Dakika moja zijazo alikuwa anakufa. Hakuwa na shida ya maji. Alikuwa na kiu moja ambayo walikuwa hawajui, na kiu hiyo ni ya kutaka kukaa na baba yake. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza dhambi alipoibeba pale msalabani, baba yake akamwacha. Eloi, Eloi lama sabachthani, akalia, e Mungu wangu, mbona umeniacha? Hajawahi kuachwa na baba yake wakati wowote. Hajui maana yake nini kutokuwa na uwepo wa baba yake. Hajui. Hajui maana yake nini kuishi bila upako. Hajui. Dhambi yako na ya kwangu zilimfanya aonje hali ya namna hiyo. Kwa alipokuwa amekaa pale msalabani akijua kila kitu kimekwisha, Biblia inasema akapiga kelele akisema naona kiu. Wajanja ambao walifikiri wanajua kiu yake wakatafuta sifongo. Sasa unisikilize jambo hili, si kila mtu analojibu ya kiu yako isipokuwa Yesu peke yake.